Mimi niseme ni matokeo ambayo tumeyapokea kwa mikono miwili, na tulikuja hapa tukiwa na matokeo kwamba tunaenda kushinda kwenye mchezo huu, kwa sababu tulikuwa tunaamini ile kauli ya Taifa Stars ni kichwa mwenda wazimu, tulikuwa tunaamini tunaenda kufuta kwenye mashindano, kwa sababu ukiangalia ligi yetu ya Tanzania ni ligi ya 5 ya 4 kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo niliamini kama sisi ligi ya 4 ya 5 kwenye bara letu la Afrika na tunaenda kucheza mashindano ya CHAN ambao wachezaji wa ndani, niliamini tunaenda kufanya vizuri. Na mechi kubwa ambayo nilikuwa nayo kwa jicho la nyama, mechi ngumu ilikuwa ni hii, lakini tumeenda kushinda mechi mbili, magoli mbili. Kwa hiyo tuna imani kuna mchezo inayofuatia tutafanya vizuri zaidi na tutachukua ubingwa inshallah.
Kabla ya mchezo ulikuwa unatarajia ulichokiona baada ya mchezo?
Baada ni kuona viongozi na benchi la ufundi wamechagua wachezaji ambao mimi nilikuwa na imani kabisa wanaweza kutetea kwenye timu yetu. Kwa hiyo nilikuwa najua leo tunakwenda kushinda.
Hamasa ya goli la mama, lakini vile vile mzigo ambao amewekewa Stars endapo atashinda mashindano haya kwa maana ya ubingwa, unakuwa na mchango kiasi gani kwenye timu kuhakikisha kwamba inapata matokeo ya ushindi?
Kikweli mama amefanya kitu kikubwa sana, kwa sababu wachezaji wetu wanatamani kuona hamasa. Achilia mbali mashabiki wa wachezaji 12 wakiwa jukwani, lakini kuna mchezaji namba 1 ambaye ni mama yetu wa taifa letu, ametoa mzigo, ametoa fedha kwa ajili ya kusema hii bwana, jamani, endapo mkifanya vizuri kwenye mashindano haya, fedha yenu hii hapa. Kwa hiyo naamini wachezaji, naona kila mmoja ana deni. Kwa hiyo mama amempa deni mchezaji. Kwa hiyo nasema tu kwa hicho mama alichokifanya kwetu sisi tunashukuru, kwa sababu ametupunguzia mzigo sana sisi jukwani, kwa sababu kila achilia makelele, lakini akiangalia nisifanye vibaya hapa, kuna kitu nakikwenda kukosa kwa ajili ya familia yangu.
Na una matarajio gani na Taifa Stars kwenye mashindano, lakini kwenye mechi ambazo ziko mbele yake?
Matarajio ni makubwa sana. Kwa sababu ukiangalia kikosi chetu na ukiangalia na taifa linaenda linaamini hapa ndo sehemu yetu si ya kutokea, kwa sababu mashindano yamekuja kwenye bara letu la Afrika, tena Afrika yetu mashariki nyumbani kabisa, ambapo tunaweza kwenda hata kwa baiskeli, unaenda Uganda, unaenda Kenya. Kwa hiyo nasema imekuja nyumbani. Kwa hiyo tuko nyumbani. Kwa hiyo tuna imani kabisa, kila Mtanzania, kila mwanasoka anasema kwamba sasa hivi lazima tubebe.